Nikwambie katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 2 na kuendelea, Biblia inatuambia alikuwepo mtu aliyeitwa Adam na Hawa. Adam na Hawa wakapata mtoto, wakapata watoto. Jina la mtoto wa kwanza aliitwa Kaini na jina la mtoto wa pili aliitwa Habili. Hawa watoto wawili wakawa, mmoja ni mchunga kondoo na wa pili akawa ni mkulima. Wakatakiwa kupeleka sadaka mbele za Bwana. Kaini akapeleka sadaka yake iliyonona, iliyo nzuri, akaona namna gani Mungu alivyoitakabadhi na kuipokea. Alafu yule Kaini ambaye ni mtoto wa kwanza naye akapeleka sadaka yake, akapeleka tu ili mradi mradi kwenye mazao yake, akapeleka tu mbele za Bwana. Mungu akaikataa sadaka ya Kaini. Sasa alipoona yule Kaini ya kwamba sadaka yake imekataliwa, akaja akamwonea wivu ndugu yake, kama ambavyo ndugu zako, majirani zako, watendakazi pamoja na wewe kule ofisini, pale kwenye maduka yako, barabarani na unapopita wanakuonea wivu. Hawa waona wivu walikuwepo toka mwanzo, hata kwenye kizazi cha Adam walikuwepo. Ndio huyu anaitwa nani? Anaitwa Kaini. Akamwonea wivu ndugu yake. Wivu unaua. Mtu yeyote unayemwona anakuonea wivu, hata kwenye mambo madogo madogo, chukua tahadhari naye. Sijakuambia ugombane naye, chukua tahadhari naye, kwa sababu Kaini alimuita ndugu yake kana kwamba mdogo wangu, twende uwandani, twende huku nyuma tu, kama vile wanaenda kuongea ya heri. Kumbe wivu uliokaa ndani ya moyo wa Kaini upo kwa ajili ya kumteketeza. Alipomfika kule uwandani, Biblia inatuambia akamuinukia, akamuua, akampoteza kabisa. Yaani badala atoe sadaka ili afanane na ndugu yake, yuko tayari kumuua, yuko tayari kummaliza. Maana yake ni nini? Ilikuwa ni rahisi Kaini ajifunze kwake naye apeleke sadaka. Ni rahisi watu wajifunze kwako wawe kama wewe, wajifunze kwako wajenge kama wewe, wajifunze kwako wawe watoto na watoto kama wewe, wajifunze kwako wawe na ndoa iliyotulia kama wewe. They don't want, hawataki, wako tayari kukuua tukose wote hizo baraka, wako tayari kukumaliza ufanane nao. Hautafanana nao kwa jina la Yesu. Nasema hautafanana nao kwa jina la Yesu. Akamuita ndugu yake, akaenda kumuani, akamwambia ni leo ninakumaliza. Imagine anammaliza ndugu yake just kwa sababu sadaka yake imepokelewa, sio kwa sababu ya vitu vilivyofanyika vingine, kwa sababu ya sadaka yake imepokelewa. Wako watu ambao hata unavyovaa wanakuchukia, hata ulivyokaa kwenye hicho kiti wanakuchukia, hata unavyoongea wanakuchukia, hata unavyosomesha watoto wanakuchukia, hata hilo gari ulilonalo wanakuchukia. Biblia inatuambia beba maono hafi mpaka atimize, beba maono hafi mpaka atimize. Mungu akileta kusudi kwenye maisha yako lazima akupe na mafuta ya kumaliza, lazima akupe na mafuta ya kuendea, lazima akupe na neema, sustainability power ya kutembea na kile alichokileta. Alivyomuua ndugu yake akalaaniwa yule Kaini. Kaini akalaaniwa kwa laana ya kwamba akilima ardhi isimzalie matunda, ya kwamba atakuwa mtumwa na mtu wa kutangatanga. Hivi unanielewa? Hebu just imagine mtoto ambaye ni wa kwanza Kaini amekuwa mtangatangaji na ardhi haiwezi kumzalia matunda, alafu mtoto wa pili eti ndo amekufa. Maanake aliyepoteza hapo ni nani? Aliyepoteza ni Adamu na Hawa. Hawana mtoto. Mtoto wa kwanza ameuliwa. Mtoto wa kwanza ni mtangatangaji, tena amekuwa mtangatangaji. Alafu mtoto wa pili ameuliwa na ndugu yake. Imagine namna ambavyo hawa wazazi walikuwa wanaumia. Ni kama ambavyo wewe ulikuwa umewekeza mahali ukitegemea baraka, ukitegemea kuvuna, ukitegemea kupata, lakini umekosa. Nasema na mtu mmoja, liko tumaini. Mungu hakumwacha Hawa, Mungu hakumwacha Adamu. Mwanzo 4:25 Biblia inatuambia baada ya kumpoteza Habili, baada ya kuuliwa Habili, baada ya yule Kaini kuwa mtangatangaji, Mungu hakumwacha Hawa, Mungu hakumwacha Adamu. Kama ambavyo Mungu hatakuacha, kama ambavyo Mungu hataacha biashara yako ijapokuwa imepotea, Mungu hataiacha. Mungu hataacha ndoa yako ijapokuwa umeachwa, ijapokuwa umekuwa kama mjane, ijapokuwa umekuwa kama mgane, ijapokuwa watoto wako hawaeleweki, ijapokuwa kazi Yako imekuwa na vita, ijapokuwa biashara zako hazieleweki, ijapokuwa kila unachofanya mifugo haieleweki, lakini Mungu ana muda, hawezi kukuacha. Mwanzo 4:25 anasema, Mungu anasema Adamu akamjua Hawa, alipomjua Hawa akazaa mtoto akamwita Seti. Hata sasa alipozaliwa Seti, Hawa akasema Mungu amenipa mbadala wa Habili. Mungu akupe mbadala, Mungu akupe mbadala alichopoteza, Mungu akupe mbadala wa ndoa, Mungu akupe mbadala wa kazi, Mungu akupe mbadala wa huduma, Mungu akupe mbadala wa afya, Mungu akupe mbadala wa mifugo, Mungu akupe mbadala wa kazi, Mungu akupe mbadala wa hiyo kila ulichopoteza, Bwana akuletee kwa jina la Yesu. Ulipoteza kwa kujua, ulipoteza kwa kutokujua, ulipoteza kwa kukusudia, ulipoteza kwa kutokukusudia. Just imagine the mistake of Kaini ilimgharimu baba yake na mama yake. The mistake of Kaini iligharimu familia nzima, lakini Bwana anajua ni wapi pa kurejesha. Alirejesha kwa Kaini, alirejesha kwa Hawa, alirejesha kwa Adamu. Mungu hawezi kukuacha. Mungu aijue biashara yako kama alivyomjua Hana. Mungu aijue biashara yako kama alivyomjua Hawa. Mungu aijue biashara yako tena. Mungu aijue ndoa yako tena. Nasema na mtu mmoja, Mungu aijue tena, Mungu aijue tena mikono ya wanaoinuliwa na Bwana. Mikono Bwana akiijua biashara yako hautakuwa kama ulivyokuwa kwanza. Mungu akijua ndoa yako hautakuwa kwenye huzuni kama kila siku. Mungu akijua mahusiano yako utavuka kwa ushindi. Kama ni mume atakupa, kama ni kazi atakupa, kama ni ndoa atakupa. Mungu akiwajua watoto wako watatofautishwa shuleni, watatofautishwa kwenye kazi, watatofautishwa kila mahali. Hebu omba naamini ya kwamba Bwana akujue kama alivyomjua Hawa, Bwana akujue kama alivyomjua Adamu, Bwana akujue kama alivyomjua ile familia ya Kaini, Bwana akujue kama alivyomjua Raheli rabosha karabasaka. Bwana akujue asubuhi ya leo, Bwana akujue ofisini, Bwana akujue kazini, Bwana akujue kwenye biashara, Bwana akujue barabarani, Bwana akujue kwenye mifugo, Bwana akujue rabashata. Wewe sio wa kusaulika. Bwana akikujua kila kitu kitaenda sawa. Bwana akikujua Seti wako atazaliwa. Mwambie Bwana akupe Seti, Mungu akupe Seti kwa niaba ya aliyepotea. Mungu akupe Seti kwa niaba ya Kaini aliyepotea, kwa niaba ya Habili aliyepotea. Bwana akupe Seti wako, Bwana akupe Seti wako, Bwana akupe Seti wako. Rapashata yaka rabasaka rapashata. Na Seti akizaliwa atasema nimekuja kwa niaba, nimekuja kwa niaba ya Habili. Atakuja na upako wa Habili, atakuja na heshima ya Habili, atakuja na kibali cha Habili, atakuja na Seti alipozaliwa anaye alizaa Enoshi na nyumba ya Bwana ikainuliwa pale. Seti atakapozaliwa naye atazaa cha maana. Biashara itakapozaliwa itazaa cha maana. Ndoa itakapozaliwa itazaa cha maana. Kazi itakapozaliwa itazaa cha maana. Kila Mungu atakachokupa kikazae na kuongezeka. Kila Mungu atakachokupa kikazae na kustawi. Seti alipozaliwa awe niaba ya Habili, alizaliwa Enoshi na jina la Bwana likainuliwa pale katika jina la Yesu. Kila uendapo usiende kwa hasara, kila upitapo usiende kwa hasara, kila ufanyacho usifanye kwa hasara. Bwana akuinulie Seti wako kwa niaba ya ulivyopoteza, hata ile miaka iliyoliwa na madumadu na parare na tunutu, Bwana akarejeshe, Bwana akarejeshe. In the mighty name of Jesus I pray.